Ya kufurahisha, ya kunogesha, lakini kwa kuwa hatujafungwa unaweza ukasema hivyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa na mchezo mzuri siku ya leo, mchezo ambao ulikuwa maalum kuadhimisha siku ya mwaka mmoja mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, kuwa madarakani. Baada ya ushindi huu, maana yake sasa tunasonga mbele, na hii imekuwa zawadi nzuri kwa mama kwamba wananchi wamemwandalia jambo la kufurahisha, lakini pia wananchi hao walioandaa jambo wamepata ushindi katika mbio zao za kutetea au za kutoa ubingwa katika msimu huu.
Mchezo wa KMC ni miongoni mwa michezo migumu kwa Yanga iliyokuwa inahesabika, lakini umeonekana leo mmeucheza, mmepata ushindi. Hii inatoa taswira gani kwa michezo ijayo kwa timu zinakuja kukutana na Yanga?
Sisi michezo yote kwetu huwa ni migumu. Sijui watu huwa wanachukua kigezo gani cha kusema kwamba mchezo fulani ni mwepesi, mchezo gani ni mgumu. Kwetu sisi kila mchezo ni mgumu. Ndio maana tumesema kwamba sasa hivi tunakwenda na kauli mbiu ya kila mchezo kwamba ni fainali na nusu, kwa sababu tunaelewa ugumu umeongezeka. Kama mlivyowasikia wenzetu walisema kwamba wana mechi zao nne ambazo wamezipanga: mechi dhidi ya KMC, mechi dhidi ya Azam, mechi dhidi ya kwao Simba na mechi ya Namungo. Kwa wamepanga mechi hizi nne ambazo wao tunaamini wameweka nguvu kubwa sana. Moja tumekwisha pangua, tunawaambia waweke nguvu kwenye mechi nyingine, tutakwenda na inshallah tutapangua, tutakutana nao. Tukikutana nao sasa waweke nguvu kwao, wasiweke nguvu kwa wengine. Tutakapokutana nao sasa wao ndo waonyeshe kwamba wana nguvu. Maana hawa wanaowasaidia inaonekana kama tunawazidi nguvu wote wawili.
Unaposema
Bumbuli, leo nyewe ndio mlikuwa wenyeji wa mchezo, na katika kuadhimisha mwaka mmoja wa mama tumeona burudani mbalimbali ambazo zimeendelea hapa. Pengine huu utakuwa mwendelezo hasa kwa Yanga ambapo wanapokuwa nyumbani, kwa sababu nilishai kusema ya kwamba Yanga mnapokuwa nyumbani lazima burudani za hapa na pale ziweze kuendelea.
Ya tulisema na tulikuwa tuko tayari kutekeleza, lakini kumetokea changamoto za hapa na pale ambazo zikatufanya hili jambo kidogo tulisitishe. Lakini leo tulipata nafasi kwa sababu tayari tulikuwa tuna baraka zote na wadau wote walikuwa na baraka zote kwa ajili ya kuadhimisha mwaka mmoja wa Mama Samia Suluhu Hassan madarakani. Lakini tutaangalia mechi inayofuata kwa sababu iko mbali na itakuwa kidogo tutakuwa Chamazi ugenini. Lakini tutaangalia mechi zingine zinazofuata, kama mambo ataruhusu basi tutaendelea kufanya hivi kwa sababu watu wanapata burudani, watu wanafurahi.
sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika Bumbuli ni kuonekana Yanga sasa hivi ikijitoa sana kwa jamii, ikitoa misaada katika watu ambao wenye uhitaji, kujitolea mahospitali na sehemu tofauti tofauti. Hii ni nini kikubwa ambacho Yanga inajaribu kukitengeneza kwa jamii chenye kuwa na impact katika yako mwanangu, katika Yanga ijayo ya miaka kadhaa mbele?
Oh, mbona kaleta giza sasa? Kwanza hili swala lipo kikatiba na katiba ya Yanga haijaanza leo. Kitu ambacho mnapaswa kufahamu ni kwamba wakati tunatoa misaada mingine social media hazikuwepo, kwa hiyo hatukuwa na nafasi ya kusema kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo sasa hivi tunasema kwa ukubwa zaidi, watu wanasikia. Kwa hiyo katika hili ni kwamba tunaendelea kutekeleza matakwa ya katiba ya Yanga, kutoa msaada wa kidogo tunachokipata kwa jamii yetu.
Sawa. Miongoni mwa comment ambazo mimi nimekutana nazo kwa baadhi ya mashabiki, Yanga ipo katika swala la usajili wa wanachama kujisajili. Wanachama wengi walikuwa wanauliza imeshindikana vipi kama ni mfumo wa mtu kujisajili mmoja mmoja, ila lazima apitie kwenye tawi, awe na tawi ndo afanye usajili. Imeshindikana vipi kwa mwanachama kujisajili mmoja mmoja kama kuna mfumo huo wa kujisajili kielektroniki? Hamuoni kwamba mngevuna wanachama wengi kuliko kusubiri ile mwanachama apitie kwenye tawi?
Tulishasema hili tangu mwanzo, na nadhani anayesema hivyo ni shabiki mpya wa Yanga ambaye atakuwa hajui. Lakini kwa mtu anayejua kwa nini tulikwenda kwenye matawi hawezi kuuliza. Kitu hiki tulikiamua kikatiba. Lazima tutambue mwana Yanga anatoka sehemu gani, sio tu mwana Yanga from nowhere. Hatuwezi kusajili watu ambao ni mamluki katika swala linaloitwa la wanachama. Lazima uwe na tawi lako, tawi likutambue. Kwa hiyo hicho ndo tunachokifanya. Kama ilivyo kwenye vyama vya siasa, lazima utoke kwenye tawi ndio tukutambue. Kama ilivyo kwa mwanadamu, lazima utoke kwenye familia inayokutambua. Ndivyo tunavyotaka kwenda. Kwa hiyo hatuwezi tu kwenda kwa mihemuko ya watu kwamba tutafungua dirisha la kusajili wapenzi na mashabiki ambao watalipa shilingi 12,000 kwa mwaka. Hawa wapenzi na mashabiki watajisajili hivyo individually kokote kule wanakotaka, iwe Ulaya iwe wapi, tutawaruhusu kujisajili kwa mfumo rahisi zaidi, na wao watapata kadi zao kwa mfumo ambao ni rahisi zaidi. Lakini kwa mwanachama ambaye ana majukumu ndani ya klabu ya Yanga, anatambuliwa na katiba na amepewa majukumu ya kikatiba ya kutekeleza, huyu lazima awe kwenye tawi, lazima awe sehemu ambayo tukimtrack Hassan Bumbuli tutajua yupo tawi fulani na Aliandikishwa mwaka gani na nini na nini. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao tumekwenda nao.